Unaangalia JUU Media.
Leo niliona nije kwenye kijiji chetu cha Lengusero, kata ya Mkindi, nikiwa na mambo makubwa mawili. Kwanza, sijawahi pata fursa ya kuja kwenye kijiji cha Lengusero, kwa hiyo ndo mara yangu ya kwanza. Lakini pamoja na kuja huku, niliona nitumie fursa hii ya siku ya leo kupita kwenye maeneo ambayo mna mgogoro gogoro. Mheshimiwa Rais ikampendeza kunibadili kituo cha kazi kutoka Tanga kuja Kilindi kwa ajili ya kusaidiana na nyie wana Kilindi katika namna ya kusukuma gurudumu la maendeleo. Nikaona kabla hatujaanza kuhangaika juu ya kusuluhisha migogoro, tupate fursa ya kuongea na serikali za vijiji kwanza, lakini baadaye tutapata wasaa wa kuanza kusuluhisha migogoro. Tuna mgogoro wa maeneo haya na maeneo haya, kuna wakati mwingine tumekuwa tunaleteana shida, na kama mtakumbuka tu ni juzi tu hapa tena pamekuwa pana shida baina ya sisi na baadhi ya wakulima waliopo kwenye maeneo hayo.
Lakini sasa nashangaa hao wenzetu wa kule wana mihuri ya kugonga, wao wamepata wapi? Na huko wilayani imetolewa kabisa, mpaka huko wakaja wakatunyang'anya huko mihuri. Wenye viti hakuna kutumia mihuri ya vijiji, maana ilionekana kwamba ndio wanaofanya ulanguzi wa ardhi.
Hiyo Sawinyi imeshabainisha hiyo mipaka yake na ameshakabidhiwa.
Kijiji chetu kimepimwa, kina cheti cha kijiji, kina mipaka. Ukiuliza mgogoro unatokea wapi, haieleweki. Hizo habari tuachane nazo. Niwaombe tuheshimu hiyo mipaka, niwaombe tusimamie haya maeneo, watu wasiingie kinyemela, na mwisho wa siku sote tusimame. Kama kuna mtu anaingia, tufuate taratibu za kisheria. Sheria ya nchi iko wazi, Mtanzania yoyote anaweza akaishi popote, lakini masharti ni lazima afate sheria ya eneo husika.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya JUU Media.